Hapa mbona kuna wadudu sana? Mzee kashatuma tayari wadudu wake.
Ashindi yule mzee yule ana dogo.
Tule, shikilia.
Kaka taratibu.
Afu mdogo wangu. Hii dawa tunapoichimba inatakiwa tunuie hapa.
Ehe, kaka umenikumbusha.
Kwa mzizi.
Ndio sasa kuinuia hii dawa tuinuie ule mzee awe chizi kabisa. Yaani awe taila.
Sasa sio chizi yule. Inatakiwa yule anatakiwa tumuue.
Kaka kumuua.
Afe.
Ah, kaka bora tu uinuie awe chizi, akikuona anacheka cheka tu sie tu aende. Lakini kusema umuue haijakaa vizuri.
Unataka wifi utaki?
Nataka.
Sasa kama unataka yule mzee, si unaona ndio kizuizi? Ngoja.
Kaka wewe maliza tu kuchimba twende nyumbani, tutajua tunafanyaje.
Shika hii. Na tukifika nyumbani hapa, tunatakiwa tuliweke mezani vizuri. Au unasemaje hapa?
Wewe chuma hiyo dawa, tutajua baadaye tunafanyaje kwa kweli. Ila kumuua kaka, hapana.
Sasa kwa sababu hapa tuko porini na hisi wadudu wakawatuma huyu.
Wanang'ata hatari.
Huyu akikuta yeye mzee wa kijiji, sasa sisi ndo makuta hapa mji. Unajua baba yetu vitu alivyotuachia.
Na nashukuru unampatia kweli yule mzee.
Kaniachia madini mdogo. Yaani sasa hivi huyu ngoja hata kipata cha mtu makuni.
Hivi kwa nini msikae na rafiki yangu mkayamaliza? Mkakaa chini mkaongea mkayamaliza.
Unajua nini Bwana Zigo? Mimi sina maamuzi. Maamuzi yote anayo baba yangu.
Hapana. Wewe ndiyo mwenye maamuzi ya kuamua. Hamna mtu mwingine ambaye anaweza akaamua ni zaidi ya wewe hapo. Umeona? Kwa hiyo ndio mwenye maamuzi. Angalia. Unaweza ukaamua lolote.
Nielewe basi, nimeshakwambia mimi sina maamuzi yoyote. Maamuzi anatoa baba yangu.
Sawa, lakini kaa ulifikirie hili hapa, wewe ndio mwenye maamuzi, sawa?
Mimi naenda bwana.
Mnamtafuta nini yule mzee?
Yule mzee nani?
Yule mzee, yale mambo yote mnaofanya hapa kijijini ila bado tu.
Sasa kutembea kusimama tu na mwanae kidogo hapo sasa imekuwa gumzo. Sasa kama ni hivyo mtoto wake sasa si akaishi mapolini hivyo.
Msifanye tukakimbia hichi kijiji kwa sababu yenu. Mambo yote mliofanya lakini bado hamkomi.
Ah, achana na mimi bwana.
Angalia ndugu yangu, maneno asija kakurudi kinywani.
Mzee, shikamoo.
Shikamoo nini tena? Alafu wewe kijana, sikiza nikwambie. Usitake tuzoeane zoeane kwa salamu kwamba uje ndio utakuwa na karibu na mimi. Hicho kitu sahau kabisa. Sawa?
Sasa mzee, kwani salamu mzigo mzee wangu? Yaani salamu kwanza ndo tunaitaka wagosi. Sasa wewe mzee wangu, mimi nakusalimia shikamoo kwa kukuheshimu.
Mashuleni huko kuna walimu ambao wanataka salamu. Yaani mwalimu akipita hujamsalimia anakuchapa. Sasa kama unataka kusalimia salimia sana watu, nenda shuleni huko. Sawa?
Mzee huyu. Taki salamu sasa namkataza mwanao, si tutakula.
Dada si mapungupungu.
Sister C.
Sasa sikiliza ndugu yangu. Kweli mjomba wangu amekosea. Lakini wewe na bosi wako mmeshindwa.
Tena amekosea kweli? Eh. Ah. Tumeshindwa nini?
Mmeshindwa kumzuia mjomba wangu ili jambo lisitokee.
Sasa mimi nanihusu nini sasa? Yaani mimi nahusika vipi? Eh? Umesikia mimi ngoja nikueleweshe. Mimi hapa ni bendera fata upepo. Si umeelewa? Bendera fata upepo. Kwa mimi wala hata inihusu, mi wala hata siko huko.
Kwa hiyo upepo kupeka hata kune moto unaenda.
Eh, sasa ngoja. Wewe hujanielewa vizuri inaonekana. Ngoja nikueleweshe. Ukitaka tuzunguke, tunazunguka. Umeona? Tunazunguka, tunazunguka. Ukitaka sasa tupande, tunapanda. Tatu tushuke, tunashuka. Tatu pande, tunapanda. Tatu tushuke, tunashuka. Panda, panda. Ukitaka hata tudondoke, tunadondoka. Si umeelewa?
Si umenielewa? Ukitaka tugongane, tunagongana. Si umenielewa? Tunagongana. Si umenielewa? Kwa mimi ni bendera ufuata upepo. Yaani ukitaka twende huku tunaenda.
Utaupeka pabaya sawa upepo.
Sasa unajua nataka niwaambie kitu kimoja. Bwana, sawa? Unajua bwana, mimi huyu namwambia yule dada yako kila siku hapa. Na leo nataka nimpe ahadi. Umeona? Kwa sababu mimi nimezoea ni mtu nimemlea utangu akiwa mdogo, namjua vizuri sana. Sasa nataka nikupe msimamo wangu huu mmoja. Yaani wewe mimi sasa hivi nimefanya mipango kutafutia mchumba kutoka mbali. Yaani huyu mchumba ana hela bwana. Yaani huyu mchumba ana hela kweli kweli. Yaani ni tajiri kweli kweli. Achana nao kina Katunge. Umeona? Oh, sio ataka kutumia sio nini nini. Hilo jambo halipo. Sawa. Alafu kingine, usikubali watu wakutumie kama ngao. Yaani wao wanataka kutumia wewe kama ngao. Umeona? Ya kupatia wao mali. Sasa mimi hiyo jambo silitaki.
Lakini mjomba, hizi mila wenyewe si ndio macho kwenye hichi kijiji. Mbona mkatazi? Mwache.
Mila zimetungwa na wazee wetu na sisi tunapozeeka tuna uwezo wa kuzibadilisha. Kwa hiyo hizo mila sasa hivi hazipo, tunazifuta wewe.
Sasa baba, huyo mchumba atafika lini? Na mimi nazidi kuzeeka.
Yaani jembe nifurahishe. Wewe leo ndio unajua umri unazidi kwenda. Siku zote kwa mdogo hujui kama umri unazidi kwenda au? Mimi baba yako ndio nakutakia vitu vizuri, nakutakia vitu vyema. Sasa wewe wale watu uliokutana nao ukubwani ndio unaona kama wanakupenda sana.
Sina maana hiyo.
Sasa nisikilize, sitaki mazungumzo mengi. Hapa tulikuwa tunakagua mifugo hapa, mbuzi nini. Kuna watu wanataka wachukue nyota yetu sisi. Nimekwambia wewe unajua ngao inavyotumika. Yaani mtu anaenda vitani, anarusha mshale, anaua kule, akitaka apigwe anatumia kama ngao. Wewe huwezi kutumia kama ngao, tusizunguke sana.
Hivi bwana Katunge, Unajua wewe hapo, wewe ni rafiki yangu. Tangia mwaka mmoja, baba mmoja, mama mmoja, kaka mmoja, ila matumbo tofauti, ndo mbali mbali.
Najua. Hilo najua.
Sasa mimi nimekuja hapa na jambo langu hili.
Moja.
Unajua hivi kale kabinti hivi, kwa nini usiachane nako?
Nani?
Kale kanani ule mchumba wako, kwa nini usiachane naye?
Ushaanza kukanyaga waya hapo, unataka kuchana mkeka mwanangu.
Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kale kabinti kanaendeleza kutuumiza vichwa sisi, kanatuumiza. Wewe sasa hivi utakonda mpaka uyeyuke wewe. Kwa nini kanatuumiza vichwa? Kwa nini usitafute? Kuna manduntula mengi tu hapo kwa mzee Asumani pale kuna nduntula, unaenda unachota tena vigoli, vipiskali, vinzugu vingi sana. Sasa unafeli wapi ndugu yangu?
Yaani mwanangu wewe sasa naona mimi umenichoka. Yaani umechoka kupiga story na mimi, umechoka kutembea na mimi. Na au umesahau tumetoka wapi? Hivi wewe yaani hujui nimetoka wapi na yule demu? Hujui kwamba natafuta nini? Hujui kwa nini namng'ang'ania? Hujui kwa nini nimemganda? Hujui. Wewe unakuja kuniambia tu hey, eti achana naye, nitakuja niende kwa kina Ndundula. Siende kwa Ndundula, hilo nang'ang'ana nacho hicho. Nampenda. Alafu kuna kitu kingine ambacho bado hujakijua mwanangu. Kuna kitu nakitafuta kwa yule mwanamke. Yaani ukija ukijua utanipa saruti mwanangu. Kwamba bwana Katunge ulikuwa unapambania kombe na kombe umelipata.
Lakini sikia, nakupa ushauri. Sikulazimishi, wewe mwenyewe utaangalia. Nakupa tu ushauri kama mimi rafiki yako, nzugu nzugu, kwa hiyo utaangalia wewe mwenyewe. Umeona? Baridi, lakini utakuja kukumbuka ushauri wangu. Mimi naenda.
Wewe sikiliza, nikukumbuke wewe nani? Wewe baba wa taifa, mama Roda. Sikukumbuki kwa chochote juu ya hili unishauri. Mwanangu urafiki utakufa. Tumetoka mbali najua. Enzi hizo.
Mwaka ngapi?
Nyerere hajafa.
Baridi, utakuja kunikumbuka.
Sikukumbuki ngo, labda baba wa taifa nimkumbuke. Eti achana na mpenzi wako. Huyu jamaa vipi unamtamani nini?
Wadi wadi wenyewe. Wadi wadi wenyewe.
Ngoja ngoja. Wewe msimamo kwanza. Ngoja simama. Hebu rudi nyuma, rudi nyuma kidogo. Rudi nyuma bwana kidogo.
Rudi nyuma kivipi tena rafiki yangu?
Nini kimekuleta kwangu?
Mimi nimekuja tuzungumze.
Tuzungumze nini mimi na wewe?
Yaani nimekuja kuzungumza hivi kwamba mambo kwenye kijiji chetu hichi hapa, yaani yanatokea makubwa afu siyaelewi.
Sasa huyaelewi kivipi ndugu yangu? Mimi na yeye hatuna ugomvi. Au yule kijana amekutuma wewe? Eh?
Hapana, mimi sijatumwa na yule kijana.
Ila
Lakini hivi kwa nini msikae tu chini mkazungumza, mkaafikiana, mkapata mwafaka?
nishaelewa sasa. Tuzungumze nini? Basi sasa sikiliza. Mimi naona wewe sasa, wewe Shufaa. Shufaa. Hebu niletee shoka yangu. Niletee shoka yangu bwana.
Bwana kwenye kuni saa hizi.
Kwenye kuni, kwani kwenye kuni mimi naenda mimi? Kwenda kwenye kuni kuna muda kwenda kwenye kuni. Wewe umeleta shoka, ingia ndani. Kafanya shughuli zako. Sasa mheshimiwa, unaona mstari. Ndio mwisho wako hapo.
Hapana bwana.
Sasa wewe ukitaka ukisikiliza, ukivuka hapo unaona ishoka, mimi nikirudi, sikiliza.
Hapana, mimi sikutaka tufikie kote huko.
Nikirudi mimi nagawanyisha kichwa hicho. Yaani nikitoka huko nikirudi, kichwa hicho na mimi nagawanyisha.
Hebu usifanye hivyo, nisikilize kwanza basi.
Hebu fungua huko.
Jamani. Wewe. Nyakongo salam kalumenda. Au nipandishe mashetani huyu. Nimpige na kombola huyu. Nyakongo salam kalumenda. Kongo salam kalumenda. Nyakongo salam kalumenda. Sasa nakwambia hivi, mimi naondoka. Nimekuja kiwema, umekataa kunisikiliza. Nikirudi narudi kishari. Nitakupiga bonge la kombola wewe. Subiri nirudi. Nyakongo salam kalumenda. Nyakongo salam kalumenda.
Unajua bwana Kinyoya, huu ugomvi unaoendelea hapa kijijini ni nini? Yule mzee hataki aolewe mtoto wake na yule kijana. Yule kijana akimuoa yule binti hatapata utajiri, hatatajirika. Yaani kuna hazina fulani ataipata. Na ndio maana yule mzee hataki mtoto wake aolewe. Si unanielewa hapo huo ugomvi unavyoendelea hapo?
Nawasikitikia sana watu hapa kijijini. Yaani mnaamini sana mambo ya mila na ushirikina. Kwamba mtu mambo ya mila ndo anapata mali. Hiyo mimi naamini haiwezekani. Mimi ninachofahamu kwamba mtu akipambana ndo anapopata mali.
Yaani hiyo uamini wewe rafiki yangu. Hiyo uamini wewe. Lakini sisi kijiji hiki ndo tunaamini. Kikubwa yule mwanamume hakimuoa yule binti, akipata ile hazina basi mambo yote yanaendelea kuwa vizuri tu. Utajiri wao huu hapa, utajiri wanaochukua. Mimi ndo nakuelekeza hivyo.
Ni watu wa kijijini bana. Mbona mnaamini sana mambo ya ushirikina?
Mimi ndo nakuelekeza. Wewe si upo hapa hapa, na hata kama upo nakuhakikishia haki ya Mungu utakuja kusikia tu.
Mimi najua kikubwa ni kupambana tu.
Kupambana nini wewe? Watu wanapambana, watu wanasoma, wanatembea na madigrii yao kwenye mabegi. Wewe nini wewe unategemea kupambana? Unapambana na nini? Pambana afu uone wenzako wanavyotajirika, unawaona hapa hapa vijana wenzio.
Au na wewe ndo wale wale tu.
Wale wale vipi? Wakati mimi ndo kijijini kwetu kuna unajua, mimi nakuelekeza kitu ambacho kipo. Yaani huo ni uasilia baba. Si unanielewa maana uasilia? Yaani natamani hii bahati ingenikuta mimi. Natamani sana.
Yaani hichi kijiji kina mambo kweli kweli.
Kina mambo wapi rafiki yangu? Yaani mimi mwenyewe naitamani bahati.
Ah. Nai nai mama nai. Mambo.
Kwa yani ulivyonipigia simu kuniita, naomba uniambie vitu vya maana na vyenye mantiki.
Sasa mimi nitakwambia vitu vyenye mantiki. Ila kwanza mimi na swali hili. Hili moja. Mama, mbona hujavaa wigi? Mama. Nai mama. Mbona leo hujavaa ile wigi lako lile? Mbona hujavaa ile wigi lako? Kwa sababu ukivaa ile wigi lako nai mama, sikufichi. We mtoto unakuwa na una maajabu, yani una maajabu. Unakuwa na maajabu kwelikweli, unakuwa na maajabu. Sasa hujavaa wigi, maajabu una. So na hata mimi hapa tunavyokaa sasa hivi hapa sisi chochote, yani sisi chochote, yani hata shistuki. Sioni kama nimekaa na kichwa tofauti. Sasa mama, wigi yako iko hapo, hujalivaa ile wigi lako?
Yaani umenitoa nyumbani, umenipigia simu, nimetumia hela kununua ile simu, nimetumia hela kununua zile laini. Sawa?
Umenipigia simu na nimepoteza muda wangu kukufuata wewe. Na kuja hapo naambia habari za mawigi. Umemaliza hapo? Sikiliza, naomba nikusikilize vitu kwa penti. Kama huna kitu cha pointi mimi niondoke.
Ah, basi sawa basi. Sawa. Hamna shida, usio na wasiwasi. Nitaongea vitu vya point, umenielewa? Umeelewa? Kwa hata kama una wigi leo, kwa tu niongee. Sasa nai mama, mimi mwenzako mimi nakupenda. Yaani nakupenda ile mbaya, nakupenda. Unajua nakupenda ama nakupenda? Hata kama una wigi leo huna maajabu, lakini mwenzako nakupenda hivyo hivyo. Sio, umenielewa? Sasa kwa kupenda kwangu mimi, umenielewa? Kwa kunipenda kwangu mimi, kwa kupenda kwangu mimi, nataka nikuoe kabisa. Ila sasa ndoa yangu mimi na wewe haitakuwa na mambo mengi, haitakuwa na mizunguko. Umeona mizunguko? Unaona mizunguko, haitakuwa na mizunguko mingi. Umeona kama ndoa ile ya kina Katunge itakayofanyika ile. Ile kwa ina mambo mengi na mambo mengi, lakini ya kwangu mimi naye itakuwa na mambo mengi, umeona? Na mambo hayo ambayo yatakuwa sio mengi. Ni kama hivi kubusu, umeona? Umeona kubusu, afu kukubeba hivi, kukubeba, umeona kukubeba hivi. Umeona kukubeba kama hivi, kubusubusu. Umeona? Kubusu hivi kama hivyo. Umenielewa? Mambo kama hapo tukienda zetu nyumbani, mambo ya kwiti kwiti. Kwiti kwiti. Oh, umeona? Kwiti. Umeelewa?
Yaani nilikuwa nakuangalia tu unaponishikashika na kutathmini na kukuvutia subira. Hivi eti ndoa ya nani sio ina mambo mengi, ya kwetu haina mambo mengi. Mimi tu peke yangu nina mambo mengi. Mambo yangu mengi wewe utayawezi? Upo tu kajogea kuchora wiki udonoe utaji. Unaweza kutimiza mambo yangu mengi.
Sasa ngoja kwanza. Kama hujaenda mbali, naomba kwanza nishangae. Ah! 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 Umesemaje?
Hivi unajua naumia sana juu ya hili swala. Maana kila ninapotupa karata kwako, mzee wako ananitolea nje, ananikashifu. Maneno machafu nayapokea mimi tu. Kwa nini usimshawishi mzee wako tufunge ndoa jamani? Wewe ukiongea na baba yako upo karibu sana na mzee wako. Mconvince basi.
Unajua nini? Shida sio mimi. Shida ni yule mzee wangu. Mimi wala sina shida yoyote.
Wewe Shufaa. Shufaa, mnafanya nini hapo? Mnafanya nini hapo kijana?
Ah, na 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 na. Ah, na na na. Ah. Kwa nini tusishikwe kupendana? Vitu vya kupita tunarogana. Kwa nini tusishikwe kupendana? Ah, vitu vya kupita tunarogana. Chuki, wivu ya nini tutauana? Ah, kwa nini tusishikwe kupendana? Vitu vya kupita tunarogana.